Sababu wakati wewe uko empty, maisha yako iko empty, utaki kushughulikia moyo wako, moyo wako imefungwa. Oh my God. Oh. Si hata mtu mmoja tu apokee mafundisho leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nachoka kuona maisha ambayo waamini wengi wanaishi. Mimi nachoka kuona waamini waking'ang'ana kuomba day by day. Mimi nachoka. Wana fast, baada ya fasting hakuna result. Una fast, unaomba hakuna kitu inaonekana. Unaenda kanisani, nisikize. Hata uende kanisani miaka ngapi? Miaka haijalishi. Kama moyo wako haujafungulisha moyo wako, bado tu utaishi hiyo maisha yenye unaishi. Bado hakuna kitu kitabadilika kwa maisha yako. Mungu hawezi tembea kama moyo wako haiko huru. Mungu hawezi kaa kwa moyo ambaye imefungwa. Haleluya. Hawezi kaa kwa moyo ambaye imefungwa. Hawezi. Unakuta mtu anaingia kuomba. Anaingia kuomba na ili hali tayari roho ya usharati imemfunga. Nataka uangalie sana hapa hivi. Unakuta mtu amefungwa na roho ya usharati ama amefungwa na machungu. Machungu, usharati, the same thing. Mtu ambaye amebeba machungu na yule mtu ambaye ni mwizi, nyinyi ni watu tu the same. Hakuna dhambi kubwa na hakuna dhambi ndogo. So wewe ni muongo na kuna wezi, so wewe na wezi ni the same. The same. Lakini wengi wakiona msharati ndio wanaleta shida sana. Huyo ni msharati, msharati. Hajaangalia uongo yenye ako naye. Hajaangalia uongo. Hajaangalia hiyo vile huwa anaongea vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku utaona breakthrough na ile siku, Ile siku unataka kuona breakthrough, utataka kuona viwango vya juu ya kiroho. Ni ile siku utaamua useme hapana, nataka moyo wangu iwe huru. Chochote umeweka ndani ya moyo wako, wacha iondoke. Hawa watu umeweka kwa moyo wako, niamini, wacha waondoke. Wacha waondoke. Hao wenye walikukosea many years ago, hautapata faida yote ya kuwabeba. Wewe ndio unaenda hasara day by day. Wewe ndio unaenda hasara day by day. Ruhusu moyo wako iwe huru, Mungu akomboe wewe. Ruhusu roho yako iwe huru, ili roho wa Mungu aje akae ndani ya moyo wako, afanye makao ndani ya moyo wako. Hiyo mawazo chafu uko naye day by day, hiyo mawazo hiyo ndio mnyororo inafunga moyo wako. Kila siku unawaza mbaya kuhusu jirani yako, unawaza mbaya kuhusu fulani fulani fulani. Wewe uko na mawazo chafu. Hiyo mawazo chafu ni nyororo inafunga moyo wako. That's why mimi sipendi kufuata maisha ya watu, sababu sitaki roho yangu iingie kwenye vifungo. I have to be free so that I may free others. So I have to be free so that I may free others. Changamoto ikuje, mimi siwezi patia nafasi changamoto iingie kwa moyo wangu.
Moyo wako si mali ya kubeba vitu ambazo haifai. Mioyo ya wengi ikifunguliwa hapa hivi unaweza ukashangaa. Mioyo ya wengi ikifunguliwa hapa unaweza ukashangaa. Unaweza ukashangaa zile vitu watu wameweka kwa mioyo yao. Watu wamebebena, umebeba mpaka mshirika mwenzako alikukosea siku fulani, hujaimwachilia mpaka na leo. Jirani alikukosea many years ago, mpaka leo usalami. Umembeba. Umembeba jirani yako. Ulikosana na mzazi wako many years ago, bado umebeba mzazi wako. So unakuta hivyo vile unabeba watu, unabeba vitu ambavyo zifai ndani yako, unakuta moyo wako iko locked, umelock your spirit. Umeweka moyo kwenye gereza. So Roho wa Mungu hawezi shuka katika maisha, hawezi shuka ndani yako, akae ndani yako mpaka ile siku utajifungua. Na hiyo huwezi sema unangojea Mungu, tunangojea Mungu atende. Wakati Petro aliona Yesu akitembea kwa maji, alimwambia Yesu, kama ni wewe, ruhusu na mimi nije. Yesu hakuenda kutoa Petero pale kwenye chombo ambao walikuwa nayo. Wakati Yesu aliambia Petero, basi njoo. Petero akainua mguu. Ai, kwani niko sawa? Akatoa tena mwingine. Akaanza kuenjoy sasa. Hey, mpaka akajisahau, akaenjoy. Ai. Alijitoa mwenyewe pale kwenye chombo. Yeye mwenyewe hakutolewa na Yesu. Akatumia imani ambayo alikuwa nayo, hata kama ilikuwa kidogo, alitembea step mbili tatu. Wakati mawimbi ilikuja, sasa akaanza kuconcentrate na mawimbi badala concentrate na Yesu. Na hivyo ndio inafanyika kwa maisha ya wengi. Badala concentrate na Yesu wakati uko katika changamoto, una concentrate na mawimbi. Na wakati una concentrate na mawimbi, nini inafanyika? Ndio unazama kwenye hiyo mawimbi, ndio unazama kwenye hiyo magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe jambo hapa hivi. Nataka unielewe vizuri sana. Si magonjwa inaua watu, ni ile hofu watu wanakuanga nayo ya magonjwa. Mtu ameenda hospitali amepimwa, ako na kansa ama ako na ugonjwa fulani. Kwisha ripoti tu ya daktari, huyo mtu anaanza kuwa na wasiwasi. Sasa ile kitu inaingia kwake, na sasa nikikufa leo nitaacha nini hapa? Stress inaanza kukuja. Unaanza kuwa na wasiwasi. Kwa sababu gani? Imepimwa ukaangalia kuna ugonjwa fulani. Na kuna madaktari wengine sijui hawana hekima, watakwambia unajua hii ugonjwa si ya kuchezea mama, lazima uwe makini. Hii ugonjwa si ya kuchezea. Hii kuna mtu amekuja hapa juzi tu kwa hiyo hospitali na amekufia pale kwa mlango ya nini? Ya hospitali. Hii tunasema je daktari alikuja kufia hapa hivi. Sasa daktari anataka unifanye aje? Unakuwa hata ukikuja hapa nikikuombea bado ai bana, unaenda kwa pastor mwingine. Huyu daktari amekwambia wewe usi nini? Usicheze na hiyo ugonjwa. Iliua mtu. Unakuwa na wasiwasi. So hiyo wasiwasi ndio inaua wewe, si magonjwa. Unaweza kaa na HIV na uishi ile miaka yenye Mungu alisema utaishi duniani. Unaweza kuwa na HIV na uishi miaka hata 100. Miaka 100, I'm telling you. Kwa sababu gani? Haufikiri kuhusu hiyo. Haufikiri. Wewe uko sawa. Unakula. Una sheria la boza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali hali yote ambayo imefanyika kwa maisha. Ile hali unapitia, kubali, accept hiyo hali. Ipokee. Si imefanyika, utafanya nini sasa? You have to accept. Lazima utembee katika imani kila wakati. Ili Mungu Aingilie kati maisha yako, lazima umake some steps of faith. Kama Petro, uanze a step of faith. Uanze a step of faith, maombi ya kutubu. Kuna waamini hawajui kutubu, wanaonanga ni watakatifu 24/7, hawajui kutubu. Njia moja ya kujiweka huru ni repentance. Njia moja ya kujiweka huru ni kutubu. So the moment you repent, unamsongea Mungu. Hizi kuongea na lugha ambazo zimeingia kwenye makanisa, sijui zilitoka wapi. Na kuna lugha nikiangalia mimi najua hii lugha si ya Mungu, these are demonic tongues. Hii lugha si ya Mungu. Mimi kuna lugha tu nikiona hii najua hii si ya Mungu. Sababu gani? Utatokaje kwa usharati then kuja uongee na lugha? Hii kanisa leo watu hawaelewi wanaanguka. Mbona mnaniangalia ni kama huelewi? Kanisa, wacha tu niombe first born sasa. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Hebu ni jirani, jirani mbona leo unakaa uelewi? Anasema leo ameamka vibaya leo. Lazima uanze safari ya wewe kujiweka huru. Safari ya kujiweka huru nini? Chukua Biblia, anza kusoma. Neno la Mungu liko na uwezo ya kusafisha mawazo yako, maisha yako. Neno la Mungu liko na uwezo. Is a weapon. Wakati unasikia kuna stress, usikubali kufa na stress. Chukua Biblia, kasome, ingia kwa maombi ya kutubu, then utasikia amani imetoka from nowhere imeingia kwako. Na hiyo ndio njia nzuri ya kukaribisha Roho wa Mungu. Lazima wanangu jiweke huru. Lazima ujiweke huru, acha kubeba watu ambao hawakusaidii. Hiyo miaka yote umebeba nini umeona faida yote kwa maisha yako? Umeona faida gani kwa maisha yako? Hizi ndoto chafu tunaona katika maisha yetu. I'm telling you, sisi ndio tunakaribisha hizi ndoto chafu. I'm telling you. Sisi ndio tunakaribisha. Hiyo ndoto chafu ikikosa mlango itaingilia wapi? Ikuje kwako. Ikikosa mlango, ukifunga mlango. And the moment you free your spirit, the moment umeweka moyo wako huru, and then Roho wa Mungu aje aishi kwako. Hapo ujue ndio umetengana na shetani kabisa. Hapo ndio umetengana na shetani. Sababu sasa wewe utakuwa muamini wa kubebwa na Roho. Roho wa Mungu sasa atakuwa anakuongoza. The Holy Ghost will start directing you, controlling your prayer. Roho wa Mungu atakuwa anakusaidia kwa kila jambo. Wakati umesahau anakukumbusha. Anakukumbusha. Bwana asifiwe. Nataka wanangu utoke mahali hapo, mahali huko. Sijui nani alikuweka mahali hapo. Sijui nani alikuweka mahali hapo. Nani alikuweka hapo mahali huko? Kwa nini wewe muamini uko very comfortable? Hiyo maisha yenye unaishi uko comfortable sana bila Roho Mtakatifu. Hauna wasiwasi yoyote kukaa bila Roho Mtakatifu. The moment unakuwa na wasiwasi wakati uko peke yako, unaambia Roho wa Mungu, nataka msaidizi. Nataka msaidizi Baba. Nataka msaidizi. Roho wa Mungu ni msaidizi. Roho wa Mungu ni mwalimu. Hallelujah. Nataka tuende tuangalie kitabu ya Ezekiel.
Ezekiel 11. Kuna kitu nataka tuangalie hapo. Mungu alinena mahali pale kuhusu moyo safi, kuhusu moyo ambaye iko huru. Hakuna kitu inaweza fanyika katika maisha yako bila roho huru. Hakuna. Lazima uwe na roho ambayo iko huru. Ezekiel 11. Naenda kwenye vitabu za unabii. Ezekiel 11. Tutaanzia mstari wa 18. Ezekiel 11 kutoka mstari wa 18. Nataka uangalie maandiko kwa umakini sana. Ezekiel 11 kutoka mstari wa 18. Kama umefika hapo sema amen. Tusome. Watairudia nchi na kuondoa vinyago vyote vya upotofu na sanamu zote za machukizo. Mstari wa 19 nasemaje? Nitawapa moyo mmoja na kuweka roho mpya ndani yao. Nitaondoa kutoka ndani yao moyo wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Mstari wa 20 nasemaje? Kisha watafuata amri zangu na kuwa waangalifu kutii sheria zangu. Watakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wao. Mstari wa 21 nasemaje? Lakini kwa wale ambao mioyo yao imeambatana na vinyago. Nataka uangalie maandiko sana kwa umakini. Nitarudia 21 nasemaje? Lakini kwa wale ambao mioyo yao imeambatana na vinyago vyao vya upotofu na sanamu zao za machukizo, nitaleta juu ya vichwa vyao yale waliotenda, asema Bwana Mwenyezi. Hapa Mungu anaongea na wana wa Israeli. Na Mungu anapoongea na wana wa Israeli anaongea na sisi. Unajiweka hapo hivyo, Mungu anaongea na wewe. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Maandiko yanasema, Mungu anasema kwamba ataondoa vinyago aina yote katika maisha ya watu na ataweka moyo mmoja, moyo safi. Haleluya. Hapa hivi Mungu anaongelea kuhusu Roho Mtakatifu. Anaongea kuhusu Roho wake Mtakatifu. Roho wa Mungu hawezi ingia kwenye mioyo ambayo bado iko connected na vinyago. Kuna waamini wengi ambao bado wako connected na vitu za uchawi, bado wako connected na kuabudu sanamu, bado wanaabudu sanamu. So wakati muamini anategemea mambo ya uganga, hiyo ni njia moja kuabudu sanamu. Na siku hizi kuabudu sanamu imekuwa digital. Kuna vitu vingi imekuwa sanamu. Kuna wengine simu imekuwa sanamu. Wanakuwa na time nyingi kwa simu. Wamepatia simu time nyingi sana kuliko kupatia Mungu time nyingi. God wants your time. Hallelujah. God wants your time. Mungu anataka wakati wako. Na chochote ambacho imechukua muda wako ndio Mungu wako. Hiyo tu andika tu mahali na ujue hivi, chochote inachukua muda wako. Hiyo ndio Mungu wako.
Na unajua ukiandika hiyo point utakuja kuibeba kwa hasira, kwa nguvu. Utaangalia nini inapatia time. Kuna wengine time yao imechukuliwa na watoto. Kuna mtoto unapenda sana hata kuliko Mungu. Kila saa anasema huyo mtoto, kila saa mtoto, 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 mtoto. So unaenzi baraka kuliko yule anapeana baraka. Kuna wengine mmefanya ndoa zenyu iwe kama sanamu. Na hiyo unakuta sasa maisha yako iko locked, your spirit iko locked, moyo wako iko locked. Oh my God. Kuna mtu nataka leo afunguliwe hapa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta sasa hauwezi move forward kwa sababu kuna kitu ilifanyika katika maisha yako many years ago. Mtu alikukosea. Sasa tangia mtu akukosea, kuna machungu iko ndani yako. Umesikia kudharau watu wote sababu kuna mtu mmoja alikukosea. So unasikia you are very locked. Huwezi penda mtu mwingine kwa sababu gani? Kuna mtu alikuchukia. Watu wote hawezi kuwa wabaya. Kuna watu wengine leo hawaendi kanisani kwa sababu gani? Hata kuna pastor alikukosea. Pastor wote hawezi kuwa wabaya. So unakuta mtu haendi kanisani, amekaa nyumbani. Nani anapoteza? Pastor sasa anaendelea kule na kanisa yake. Wewe umekaa pale nyumbani. Hauendi kwa kanisa yoyote. Hauendi kwa kanisa yoyote. Inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile wakati your spirit iko locked. Jifundishe ku move forward. Jifundishe kusonga mbele. Hallelujah. Usikubali chochote kurudisha wewe nyuma. Usikubali mtu akurudishe nyuma. Kuwa mtu wa kusonga mbele wewe. Hallelujah. Unaweza ukaishi bila huyo mtu ambaye anakusumbua. Unaweza ishi bila yeye. Hallelujah. Nisikize. Wakati mwingine wacha kulia wakati watu wengine wanaondoka kwa maisha yako. Hallelujah. Wacha kulia, wacha kusononeka, wacha kujistress, wacha kujua mapema, kula vizuri, rudisha afya, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele. Usiruhusu watu wa control maisha yako, wapime maisha yako. Wewe ni mtu wa maana na hakuna mtu mwingine kama wewe. Kama kuna mtu special ni wewe, na hakuna mtu mwingine special mahali kama wewe. Hao. Hallelujah. Kama kuna mtu muhandsome ni wewe, na hakuna mtu mwingine muhandsome kama wewe. Kama kuna mtu mrembo ni wewe. Jiangalie kwa kioo. Aya, jitabirie. Tembea, oh, Sheli, oh. Pigia, wewe, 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 wewe. Hakuna sura ingine kama yako. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Oh. Haleluya. Sasa kila siku unalia ati kwa sababu fulani alikunini. Wewe ndio unaweza fungulisha mlango mpya ya breakthrough katika maisha yako, na wewe ndio unaweza simama hapo mali umesimama pasipo kusonga. Wengine wame move forward. Yule mtu aliharibu maisha yako ame move forward kule. Bado anapiga mahesabu yake kule. Wewe unapiga hesabu kuhusu huyo mtu mwenye tayari amesonga mbele. Watu wengi maisha yao imefungwa, nafsi zao zimefungwa tu mahali pamoja, kwa sababu kuna kitu ilifanyika, kwa sababu kuna vikwazo fulani. Haleluya! Huyo ambaye anafikiria huwezi ishi bila yeye, wacha akae mbali tuone, wacha akae mbali tuone kama utakufa. Ha. Haleluya!
That's why usiwahi dharau mtu yeyote ambao karibu na wewe, usiwahi mdharau. Unajua wakati uko karibu na mtu huwezi ona dhamana yake mpaka aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ona dhamana yake. Wakati unakaa karibu na mtu huwezi jua dhamana yake. Unless kama umefunguka macho ya kiroho. Haleluya. Lakini bado kama umefunguka kiroho huwezi ona dhamana ya mtu. So wakati ule mtu anaondoka, mtu yote anaondoka kwa maisha yako, kuwa mtu wa kuachilia watu. Umesema hautaki karibu na mimi, haya ondoka. Kuwa tayari kuachilia watu waondoke. Watu wengine ni mzigo kwa maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine watu wengine wanapoondoka kwa maisha yako, it is like Mungu amejibu moja ya maombi yako. Haleluya. It's like Mungu ametoa pepo fulani kwa maisha yako. Wewe. Kuna mtu hapa anielewi. Haleluya. Kama unaelewa usipigie Yesu makofi. Wakati unaomba Baba ondoa vizuizi, nataka kusonga mbele, Mungu anaangalia, arusha darubini. Inapatikana kizuizi ni mtu wako wa karibu. Unasikia asubuhi ameondoka. Tena unaenda unaambia Mungu, Baba, kwani kumeendaje? Mungu anakuambia, si wewe ndio uliomba, ulifunga, ama si wewe? Inatakana uelewe vile Mungu ujibu wa maombi na vile Mungu anafanya kazi. Kuna watu wengine umerundika kwa maisha yako ambao ni mzigo na wewe hujui. Wewe hujui. Wanakurudisha nyuma na wewe hujui. Wakati Mungu anafungua mlango yao kuondoka, unakuwa tena na pressure na wasiwasi. Ambia jirani, wewe relax, wacha waende. Lazima utaishi na ufanikiwe na watarudi. Hallelujah. So wanapoondoka, kaa vizuri. Tengeneza sura vizuri. Kula chakula nzuri ya kurembesha nini? Ngozi. Acha tu unakaa. Lala, kwani ukuli? Sasa unajua roho yangu alienda. Ule mtu alikuwa roho yangu. Unakonda unakuwa kijiti. Na huyo roho yako unasema roho yako vile huko amenona, ukimwangalia sasa amenona. Haleluya. Roho yako kule unasema ati roho yako kule unaenda kule amenona. Ona jikondea hapo. Hauongei na majirani. Kwa nini? Ati hauna roho. Roho yako wapi? Halienda. Sasa hauwezi survive sababu hauna roho. Leo acha mchezo bwana. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anafuata hii mafundisho. Ukifuata hii mafundisho ambayo mimi nakufundisha wewe, huwezi kufa haraka hivi hivi. Huwezi kufa kifo ya upuzi, kifo ya ujinga. Wakati unawaza kuhusu vitu ambavyo zilipita, unaanza kujiwekea, unakuta wewe ni mtoto mdogo unaanza kuona magonjwa ambayo haeleweki. Sababu wakati watu wanalala usiku ni masaa ya kulala, si ya kuwaza mambo takataka. Wewe unawaza, oi, leo ningepanda ndege, lakini huyo mtu alinikosea. Leo tungekuwa na watoto 20, lakini huyo mtu aliondoka alinikosea. Leo hii ndoa yangu ingekuwa, lakini kuna mwanamke tu alikuja, sio shetani, unaita shetani, alikuja karibu ndoa yangu. Haleluya. Haleluya. Hii dunia usikubali chochote ikatizie wewe raha. Raha jipe mwenyewe. Ongea na jambe jirani, usikubali chochote ikatizie wewe raha. Anasema aje?